Bwana akubariki sana mpendwa wangu katika Bwana na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimetiwa tena ndani ya moyo wangu niweze kukuongelesha hatari ya kutokutunza siri. Na nataka nisome na wewe kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 4 na mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Bible nasema, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Ha. Yaani huyu Samson alizaliwa, mama yake Mungu alimpa siri na yeye mwenyewe alikuwa na siri ambayo ilikuwa nafanya kwamba akuwe na nguvu. Samson alikuwa muamuzi juu ya taifa ya Israeli. Samson alikuwa na nguvu za kupiga jeshi nzima. Yaani yeye mwenyewe alikuwa kama jeshi, mtu anapigana na simba, mtu anapigana na watu mamia, anawashinda, anawaua. Alikuwa na nguvu za ajabu, na hizo nguvu zilikuwa zinafichwa yao zinatokana na siri fulani ambayo Biblia inasema Wafilisti wakamwambia Delila ambaye alikuwa kama vile alikuwa girlfriend wa Samson. Wakamwambia mbembelezi akupe siri ya nguvu zake, yani tutakupa pesa na kila kitu ambacho nataka. Na Delila akaenda kwa Samson, akaenda kumwomba siri, akambembeleza, my daddy, my honey, na kuomba uniambie siri za nguvu zako, namna gani wewe unaweza kuteseka. Samsoni naye basi akalewa mapenzi, akatoa siri, akaeleza namna ambavyo yani wakimnyoa nywele basi nguvu zake zitaisha na atakuwa mtu wa kawaida. Nataka nikuambie, siri yako ni nguvu yako, siri yako ni utajiri wako, siri yako yani ndo inabeba mafanikio yako. Siri yako usiitoe, sababu kuna hatari kubwa sana ambazo nataka nikuambie muda huu. Hatari ya kwanza ya kutotunza siri ni kwamba inaleta vita na mashambulizi yasiyokuwa na maana. Nikwambie rafiki yangu ya kwamba sio kila mtu anayeona namna ambavyo uko vizuri kwenye maisha yako akafurahi. Wengine wakikuona tu unacheka, wanaona kazi zako zinaendelea, wanaona unasoma vizuri, watoto wako wako vizuri, uko vizuri kwenye ndoa yako, wanajiuliza huyu ana siri gani? Na siku ukifanya kosa ya kuwaambia siri zako, nikwambie utasababisha vita yani ambayo haina maana. Utasababisha na utajiletea maadui ambao hawana maana. Na nikwambie, wakati unaleta vita kwenye maisha yako, una chance ya kutokushinda ile vita. Unaweza ukapigwa sababu we mwenyewe umetoa siri zako hadharani, na itafanya kwamba usiweze vile vita. Ndio maana lazima uache kuongea ongea mambo ya siri, hata kama ni nani. Yani kitu kikiitwa siri, baki nayo, kufa nayo, usimwambie mtu yoyote, sababu utajiletea vita na hauna nguvu ya kupigana hivyo vita, utaangamia. Samson alikuwa na siri ya kwamba siku tu nywele zake zitaweza kukatwa, yani atakuwa hana nguvu. Na siku alifanya kosa ya kutoa siri, ni kuambie wakamnyoa nywele, wakamchoma macho yake, akawa mtumwa, akaenda kutumikia Wafilisti, mtu ambaye alikuwa na nguvu. Sababu tu alitoa siri. Mtu ambaye alikuwa anapiga Wafilisti, anawaua, anaua jeshi nzima, anaua mamia ya watu, yeye mtu mmoja. Lakini sababu alitoa siri, hakuwa na nguvu ya kupigana tena vita, akawa mdhaifu, akaenda kuwa mtumwa sababu ya kutokutunza siri. Na kuomba my friend ya kwamba tunza siri zako ili ubaki na nguvu zako. Tunza siri zako, usijiletee vita visivyo na maana, sababu huna nguvu ya kupigana vita ukiwa umetoa siri zako nje. Hatari ya pili ya kutotunza siri ni kwamba inawapa adui zako nguvu na strategy za kukupiga. Yaani nikwambie, kuna mtu hawezi akapigana na wewe, hawezi akakushinda sababu hajui nguvu zako, hajui siri yako. Siku tu atajua siri yako, yani hapo hapo atajua sasa, ngoja huyu sababu alikuwa anatokea juu, ngoja mimi nimjie ya chini chini. Kama alikuwa anatokea huku kushoto, ngoja mimi nitamkujia huku mkono wa kulia. Yani wewe mwenyewe sababu ulitoa siri, unampa adui zako strategy ambazo atazitumia na atakupiga. Ndio maana tunza siri yako. Nikwambie, ni rahisi sana kuishi na adui ambaye unamjua kuliko kuishi na rafiki mnafiki. Sababu huyo rafiki ambaye ni adui, yani nikwambie, atakutendea vitu sababu anajua mambo yako, anajua siri zako, atakuangamiza taratibu na wewe hautajipata kama shida zako zinatokana na nini. Kumbe ni yule rafiki mnafiki ambaye ulimwambia siri zako, ulifikiri ni rafiki, kumbe ni adui asiyejulikana, na ndio maana utapigwa, utapigwa bila shaka. Ndio maana rafiki yangu, wakati haujui rafiki wa leo ambaye anaweza kuwa adui wako wa kesho, ni lazima uwe makini sana, ni lazima uwe mwerevu. Yesu yuko nasema muwe kama nyoka katikati ya mbwa mwitu, sababu wengi wamevaa ngozi ya kondoo, wanajifanya marafiki. Unatakiwa uwe mwerevu sababu haujui yule rafiki wa leo ambaye kesho anaweza kageuka kuwa adui yako. Ndio maana funga mdomo, acha kuongea ongea siri zako kwa kila mtu. Ule mwenye uko naambia zile siri, unawafikiri ni best wako, ni rafiki yako, kesho akiwa adui yako, hey, nikwambie atatumia yale maneno, zile siri ulizomwambia ndo atazitumia kuweza kukupiga. Ndio maana hata ni rafiki yako, kitu kikiitwa tu siri, yani baki nayo. Kwenye siri hakukuwagi urafiki, sababu rafiki ndo anageuka adui. Yani ukisikia mtu kwamba ana adui, jua kwamba kuna siku alikuwa rafiki. Ukisikia mtu huyu namchukia, jua kwamba kuna siku alimpenda. Yani kuna vitu ambavyo vinatokeaga sababu tu kulikuwa kwanza kitu kimoja. Kuna uadui unatokanaga sababu kulikuwa urafiki. Kuna migogoro inatokea sababu kulikuwa makubaliano. Kuna shida zinatokea sababu kulikuwa wakati moja hivi mzuri. Ndio maana tembea ukiwa makini katika dunia hii, usiongee siri zako. Hatari ya tatu ya kutotunza siri ni kwamba inafanya unapoteza heshima. Sikia nikwambie, kuna mtu anakuheshimu sababu hajui madhaifu yako. Kuna mtu anakuheshimu sababu hajui mabaya yako, sababu hajui wapi kwenye uliangukia. Sikia, Waswahili wanasemaga hivi, nyumba ambayo hauishi ndani yake hawezi jua kwamba inavuya wapi. Yaani kama mvua imenyesha, alafu wewe ukaingia kwenye ile nyumba unayonaga nzuri, ukachewa na mvua ukiwa humo ndani na maji yakaingia, ukajua kumbe yanaingiliaga hapa, utapoteza heshima ambayo ulikuwa unapatia hiyo nyumba. Hivyo hivyo kuna mtu anakuheshimu sababu hakujui. Ni mfano tu kama vile nimevaa hapa nguo, yani humu ndani nimevaa singlet, nimevaa vitu, kuna nguo zingine nimevaa ndani. Sasa haijalishi ziko namna gani, zikiwa safi au ziko chafu, haujui sababu hauzioni. Lakini ukiona kwa mfano ni chafu au imechanika, iko namna fulani ambayo sio nzuri, yani utasema huyu anajipamba pamba tu nje, kumbe ndani yake kuna vitu vichafu, ndani anavaa nguo za kuchanika ndani. Yani unaona, sababu umeona vya nje na vimekupatia picha fulani nzuri, ni lazima vile vya ndani ambavyo havionekani usifanye kosa ya kuvitoa nje, sababu siku vitatoka nje utapoteza heshima. Ndio maana rafiki yangu, asichokijua mwenzako, yani abakie hivyo hivyo. Usitake umwambie ambavyo hatakiwi kujua, ambavyo vitakuvunjia heshima, sababu tu ya ile kwamba unampenda sana. Hata kama ni mke wako, ni mume wako, kuna siri fulani ambayo unajua kwamba hii nikimwambia nitapoteza heshima, nitapoteza nafasi yangu. Mambo mengine ya familia yako, yani maaibu zingine, sio kwamba lazima umwambie yote. Utaaibisha familia yako, utajiaibisha wewe mwenyewe. Anakuheshimu sababu hajui madhaifu ya kwenu, anakuheshimu sababu hajui machafu ambayo yako kule. Kwa hiyo wewe funga tu hapa, usiongee, sababu siku utaongea anakuita baby, anakupa pesa, siku utayaongea hautapata ile heshima ambayo ulikuwa nayo. Ni siri na kuibia, ni siri na kuibia, na mimi sikutakiwa kukuambia, lakini sababu nakupenda, nataka uishi vizuri, ufikie destiny yako, ndio maana nakuambia hizi siri. Tunza siri. Hatari nyingine kubwa sana ambayo inasababishwa na kutotunza siri ni kwamba inafanya kwamba usifanikishe mipango yako na usiishi destiny yako. Nikwambie rafiki yangu, ukiangalia Kushindwa au kufeli nyingi sana ambayo imetokana katika maisha yako ni sababu tu uliongea mambo mengine ambayo hayakutakiwa kuongelewa. Kuna mambo ilitakiwa uyatimize kwanza, yaje yaone, matokeo tu ndio yaonekane. Ulipoyaongea mara moja ikaleta ya kwamba vita, watu wengine wakakuvunja moyo, wengine wakakuonyesha matokeo mabaya, yani ikakufanya kwamba usifanye kile kitu ambacho ungekifanya. Ulikuwa na mpango wa kujenga nyumba, wakati tu ulianza kueleza nina mpango, nimeweka pesa kiasi fulani kwa ajili ya mpango wangu ya kujenga nyumba. Tangu siku hiyo ikaleta matatizo, ikaleta maadui, mashida zikajaa, magonjwa yakaja, na mpaka leo haujaanza hata kujenga. Kuna mtu alikuambia tu I love you, nataka nikuoe. Wewe mara moja ukaenda kutangaza, na tangu siku ulisema yule mchumba asha kuacha. Sababu gani? Ulisema mapema, uliongea mapema. Ilitakiwa utunze hiyo siri mpaka siku ifikie kwamba amekuja kujitambulisha kwenu, ameleta mahari kwenu na vitu vikawa official, ndo watu wajue, hawawezi tena kuviharibu. Tangu siku uliongea, uchumba uliharibika. Ndo maana pima kufanya evaluation ya maisha yako, vitu ambavyo au vifikiagi. Unakuwa na mipango mizuri, unakuwa na maplani nzuri, lakini hauzifikii. Kwa nini? Inawezekana sababu unaongea mapema, unaongea kwa muda ambao usiofaa. Acha matokeo yaongee, acha mafanikio yako yaongee, acha kazi zako ziongee, wewe usiongee. Hautatimiza mambo makubwa ukiwa kuongea ongea. Hatari ya mwisho ya kutotunza siri ni kwamba kutotunza siri inaangamiza, inaua. Samson alikufa pamoja na maadui zake sababu hakujua kutunza siri. Sikia, wakati mtu unapigana vita, umeshinda vita, inatakiwa uselebrate hivyo vita vyako. Hautakiwi kufa na maadui zako, na kinachoweza kukufanya ufe na maadui zako ni wakati utatoa siri zako na maadui watakushambulia, yani utaangamia sababu tu ulishindwa kutunza siri. Ndio maana my friend, tunza siri usiangamie. Watu wengi wamekufa mapema sababu walishindwa kutunza siri. Watu wengi wako pabaya, yani anasubiria tu kifo sababu alishindwa kutunza siri. Tunza siri uishi, tunza siri ufanikiwe. Siri yako nguvu yako, siri yako ni utajiri wako, siri yako ndio inakufanya kuwa tofauti na watu wengine, siri yako ndio itakufanya kwamba utafutwe. Siri ambayo unayo itunze, itunze, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amen. Na kuomba weka like, weka comment yako, sababu nasoma comment zote, na hakikisha pia umeshare na mtu mmoja. Ninakusihi kwa upendo wa Yesu Kristo uweze kunifollow kwenye channel yangu YouTube, Bienve Ministries Online, na kwenye TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook Bienvenu Wanzire. Kwa moyo wangu wote, I love you so much.